Leo hii ni siku ya tatu tangia timu ya Yanga wazindue jezi zao usiku wa tarehe 28, jezi za msimu mpya wa 22-23. Jezi hizi zimekuwa zikiuzika kama njugu mitaa Jangwani na maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Sasa watu wanataka kujua ni idadi gani ya jezi ambazo zimeuzwa kwa siku moja tu tangia zizinduliwe na mpaka sasa jezi zimeuzwa ngapi, na mpaka kuelekea wiki ya wananchi jezi zitakuwa zimeuzika ngapi? Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa, anajiita hivyo, anatupa takwimu hii hapa. Yeye amesema, ukiacha majukumu yangu ya ubalozi kwa brandi kubwa ya nchi GSM ambayo yananiwajibisha kutangaza kila bidhaa yao ikiwemo jezi hizi mpya za mabingwa wa taifa hili, lakini nawajibika pia kama Mtanzania mwenye ushawishi kushiriki katika kampeni kama hizi. Kwangu sensa ni uchumi, sensa ni uzalendo, sensa itatujulisha wapi tunakwenda kama nchi. Huwezi kupanga bajeti yako kama hujui idadi ya watu wako. Ndiyo, haijawahi kutokea katika historia ya football Tanzania jezi zinakaribia 80,000 kuisha kwa siku moja. Ila niwahakikishie wiki ijayo tunashusha mzigo mwingine wa kutosha, tukitarajia kabla ya kilele cha siku adhimu ya mwananchi jezi zaidi ya 200,000 ziwe maungoni mwa wafuasi wetu. Hii ndiyo Yanga Afrika. Hiyo ni nukuu ya Haji Sunday Manara akitoa takwimu za jezi ambazo zimeuzwa kwa siku moja, jezi 80,000, na mpaka kilele cha siku ya wananchi anasema jezi zaidi ya 200,000 zitakuwa zimevaliwa na wananchi. Na hii ni takwimu ya Haji Sunday Manara. Inakumbukwa msimu uliopita wa 21-22 aliwahi kutoa takwimu kwamba timu ambayo inaongoza kwa kuuza jezi ni timu ya Yanga, na hii ametoa tena takwimu za msimu huu wa 22-23. Timu ya Yanga wamezindua jezi zao na mpaka sasa wanafanya vizuri, huku tukiwa tunasubiria uzi wa Simba kutambulishwa. Una mtazamo gani kwa takwimu hizi za Haji Sunday Manara? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.